Kinya bila kumuinform ataona kama ni wewe ni mkora.
Yeah. Ataona, yeah, like lazima aone picha zako ziko ukiwa airport.
Yeah, so I told her in advance that mama madhe ni mgonjwa, so I'm humbly requesting kama naweza kuja na nini, naweza enda. Akaniambia ni sawa, anything ni sawa.
Sasa kurudi unarudi na ndege ama?
Sitarudi na ndege, nitarudi tu na same same thing.
Ndo maana nakwambia unipe details zako, mimi ndakuchukulia.
Bwana nikome.
Wewe aki wewe Janabi. Aki you.
Ile siku nilikupigia, nilijua tu huwezi kuja kunisaidia kununua viti.
Aki wewe Janabi. Nilikwambia unaona Cindy ni stress. Achana na huyo mama. Huyo Cindy ni stress, hata usirudi huko.
Namheshimu sana. Na I respect that lady.
Mheshimu, lakini huyo ni stress. Nilikwambia ule ni sumu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ID number, alafu ndakubukia mimi. Alafu kazi yako ni kwenda kwa airport. Ndakwambia ni saa ngapi.
Alinilipia both ya kwenda na ya kurudi.
Sasa umeniambia umeshakula.
Ilikuwa kukula sahi
Umeshakula nini? Umeshakula nini fare? Like ulishakula nini ya ndege?
ya ndege, nilisaidia mam 5000 nikakuja.
Ya ulisaidia mama. Sasa mimi nataka kuchukulia uende airport.
Ya kurudi pia ni ndege. But unajua mimi,
Okay, oh, kwa hivyo uko na pesa ya ndege.
unajua ni mimi I'm not that stable.
Yeah.
So niliongea na yeye nika explain juu mtu akikwambia panda ndege ukuje na Mkinya bila kumuinform ataona kama ni wewe ni mkora.
Yeah. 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 Ataona, yeah, like lazima aone picha zako ziko ukiwa airport.
Yeah, so I told her in advance that mama madhe ni mgonjwa, so I'm humbly requesting kama naweza kuja na nini, naweza enda. Akaniambia ni sawa, anything ni sawa.
Sasa kurudi unarudi na ndege ama?
Sitarudi na ndege, nitarudi tu na same same thing.
Ndo maana nakwambia unipe details zako, mimi ndakuchukulia.
Bwana nikome.
Wewe aki wewe Janabi. Aki you.
Ile siku nilikupigia, nilijua tu huwezi kuja kunisaidia kununua viti.
Aki wewe Janabi. Nilikwambia unaona Cindy ni stress. Achana na huyo mama. Huyo Cindy ni stress, hata usirudi huko.
Namheshimu sana. Na I respect that lady.
Mheshimu, lakini huyo ni stress. Nilikwambia ule ni sumu. Ule uwezi kama sasa unaona umekanyaga Mombasa, amechemka. Hataki kuona ukiwa Mombasa ukienjoy life. Unakwambia hata usimit na yeye tena.
Na mimi sina ubaya.
Cobra.
Aki, nime promise I won't fail my supporters.
Yeah.
I won't.
Yeah, na mimi tunakwambia tunakupenda. Joey, Joey Janabi, Joey, Joey Janabi, Joey, tutakusupport. Wacha alie kabisa. Atalia kabisa.
Ni venye tu, but I'm always truthful man. Walai. Unajua Mwiti, ningekuwa mtu mbaya.
Yeah. Yes.
Unajua si kitambo alikuwa anatoa pesa na nini PayPal yangu.
Hata sasa anasema anatoa.
Kuna siku venye tuliachana, kuna siku alituma pesa kwa PayPal yangu
Yeah. Yeah.
worth 51,000. Nilimpea, nilimtumia. Kama ningekuwa mtu mbaya.
So ungetoroka. Ungetoroka.
Kama ningekuwa mtu mbaya, hata nilikuwa na hiyo message, ningekuwa mtu mbaya, ningekula hiyo pesa. So alituma hiyo nini hiyo ya PayPal nikamrushia yote.
Ya nani huyo mwanaume ako kwa hiyo nyumba?
Eh?
Nani huyo anaingia ingia kitoka?
Huyo ni driver wangu.
Ah! Haka kuna driver.
Una drive.
Ah! Janabi, we are sorry. Hey.
Eti na mimba wewe nyinyi nikome.
Janabi pole. Mpaka uko na tour guide.
Yeah.
Allah. Ha, ili wewe nakwambia. Hey, unatoka huko lini?
Mwili unajua mimi ni mshamba, sijajua huko vizuri.
Ah, okay, lakini unatoka huko lini? Mimi hata naweza kujia Nyali kesho. Unatoka huko lini?
Let me leave you in dilemma.
Yeah, okay, naweza kuja. Can I come tomorrow? Can I join you tomorrow?
Unajua hizi vitu huwa unasema mtu anaweza dhani ni ukweli. Hata hiyo time ulikuwa unaniambia even the day you are telling me eti unipeleke kwa viti, uwezi.
No, ni ukweli, niko serious. Na niambie kama ni kujoin kesho. Sikiza.
Chicha aliniambia, oh, we utangoja kama ujoke.
Siusikize, no, serious for real. Nataka, can I join you tomorrow? Naweza kujoin tomorrow. Tukae huko mpaka Monday.
Bana sitaki forest.
No, si for. Si for. Si for. Si nilikwambia Janabi aje. Siwezi kufunza kitu utaki. Siwezi.
Unajua hizi vitu wewe usema mtu anaweza dhani ni real.
Lakini uko mtanashati. Lakini ya,
But najua unapenda wanawake sana.
lakini uko mtanashati.
We na wanawake.
Ah, basi wewe unanijua sasa. Si nilikwambia mimi na jokingi tu. Sasa wewe unanijua. Hata ukiniona utashangaa kama mimi ni yule unaongeanga hizi vitu TikTok.
Eh,
Ukiniona in person.
sindanaambia hao watu. Eti Holy Ghost fire.
Ukiniona in person utashangaa kama ni mimi leo tunaongeanga na wewe hizi vitu na tunaongea saa hii TikTok. Ya, hata ukiniona nakwanga nimenyama. Ukiniona in person utashangaa kama ni mimi. Hebu siulize huyo bwana mwingine, Broki the First. Broki the First tulipitana naye akashangaa kama ni mimi hata naongeanga. Kama mimi ndo naongeanga hivi TikTok.
Yaani hadi watu, yaani mnataka ni host wa ya BNB guys hawa.
Janabi.
Hey,
Wewe Janabi hatakiwa na wake wananyoa.
Janabi.
Hataki wanawake wananyoa.
Hebu ambia Prince Mwiti agote madhe.
Na kwambia wewe Janabi hatakiwa na wake wananyoa nywele. Unataka kinyozi, shukisha huyo, shukisha huyo, niweke moderator.
Mwiti, Mwiti.
Shukisha huyo. Huyo ni nani?
Si oh, ni sister yangu.
Huyo ni nani? Oh, sorry. Oops. Sorry, our sister.
Nataka usalimie madhe leo. Ako wapi?
Oh. Sorry, our sister.
Mwiti,
Kuja salimie Mwiti.
Our sister, sorry. Yeah.
Mwiti, Mwiti, salimia mamangu.
Kai. Yeah, acha tumsalimie.
Fungua kamera.
Habari mam.
Fungua kamera.
Habari mam.
Sola iwaki vizuri. Sijui kama
Oh.
Ah.
utamuona. Leta flashlight.
Si umulike na simu moja nyingine, mulika na simu nyingine.
No, ni sawa, ndamsalimia kesho mchana.
Sawa.
Gosh, ndamsalimia kesho mchana, ni sawa.
Let
Gosh. Cindy, naona mimi nimeshapeleka kwa mam. Wewe Cindy, umesalimiwa na mam wewe Cindy. Cindy, tuheshimiane.
Ndo huyo. Ako wapi madhe?
Cindy, habari mam.
Poa sana, poa sana, labda nyinyi.
Ya, Janabi ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana.
Nimeona yeye ni rafiki yako sana sana, umempenda, umefanya vizuri, Mungu ametenda
Ya, tuna ya. Hata huku Nairobi tunaishi na yeye, ni neighbor, ni kijana mzuri sana.
na nimeshukuru sana.
Ya, ni kijana mzuri, ako determined sana.
Hao ndo walinisaidia madhe, hao ndo walinisaidia kuchanga.
Saa
Huyu Mwiti alinisaidia kuchanga nipate fridge, nipate
Yeah. Yes.
hata nimeshukuru, nimeomba
everything.
Yeah.
Mungu wafanye kila kitu vile wamefanya, nimepiga asante, asante sana, Mungu awabariki.
Yes. Asa, yeah. Thank you, thank you, mom.
Yes,
Thank you, thank you. Haya.
bye.
Tutasimama naye mpaka mwisho.
Wacha ni drop.
Okay, drop.
Ah,
Wanashukia wapi?
Sugar. Amen, amen, mom. Amen, amen. Ya, Mungu awabariki pia. Janabi atawabadilishia maisha. Huyu ndo kijana atawatoa huko awalete Nairobi, mam. We love you so much, mom. Yes.
drop.
Yes. Thank you, mom. Yeah. Cindy, unaona mimi nimeshasalimiwa. Nimeshasalimiwa Cindy. Wewe bado hujaipelekwa.
Umeona venye madhe ni innocent.
Wewe hata hujapelekwa mahali wewe Cindy.
Unaona venye madhe ni
Hujapelekwa hata kuona wazazi. Cindy, by the way usirudi kwa huyo. Acha nikwambie, unaona uko kwa Cindy. Sasa hata ungekuwa Mombasa saa hii, usirudi kwa Cindy.
sisi siezi I can't betray fans.
Ungekuwa Mombasa saa hii.
Siezi betray fans and I swear to God, time will tell.
Ule nakwambia pesa zako zingeingia. Pesa zako zingekuwa zinaingia zikinini, zikiingia kwa akaunti yake. Thank God hata ulitoka kwa Cindy. Thank God. No, amekusaidia lakini thank God ulitoka huko kwa Cindy. Ule ataka, yani ni yeye peke yake, ni yeye peke yake. Pesa zingekuwa zinaingia ya flight, anakula, yeye anachukua anakula. Yeah.
But pia wewe umenisaidia Mwiti. Bila wewe hata singepata fridge, singepata curtain, singepata hizo nini viti nini nini. Through you nimepata.
Sasa nimekuambia mimi nashuka na kuambia hivi juu nashuka. Ukitaka nini unitumie details zako ile siku utarudi ndakubukia.
Yeah.
Sawa.
Amesimamia kila kitu. Thank you. Next time.
Amesimamia, lakini nakwambia hiyo pesa ukule. Hiyo pesa ukule ama uko na ticket ya flight.
Mimi sitakangi kukusumbua kama niko na pesa. Nitakusumbua si hiyo time sina.
Okay, no, but mimi nataka kuchukulia hiyo pesa yenye hiyo yenye ulipewa ukae nayo. Ah, na uko honest.
Inaweza kuja ilipuke baadaye.
Oh. Wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja tena sana.
Anyway, mimi niko kostini bwana. Mwiti,
Guys, mmerealize Janabi ni mjanja hata kushinda Broki the First. Wewe ni mjanja.
Mwiti.
Yeah.
Mimi niko kostini bwana, umetwala?
Yeah, sijala ndo nataka kwenda kuamka kwenda kula. Wewe umekula? Wewe umetwala.
Mwiti ya.
Nakuuliza wewe umekula?
Bado ndo
Ndio unatengenezewa. Aya, ni sawa, acha mimi nikule nikashuke nikakule. Wewe baki na Nyarawendo hapo na usiblock Nyarawendo. Nyarawendo ni mjanja pia. Kana Nyarawendo kabisa, huyo ndo manager wako.
na Prince na Mwiti.
Kana yeye. Yes.
Leo si ni unipe game bwana, hata mbili tu.
Aya, ndo nataka kwenda kuingia, ndo nataka kwenda kuingia. Acha niende nikule nijiprepare alafu tuingie game. Tuingie game moja mbili tatu alafu tunini.
Oh, kindly, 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 hata mbili peke yake.
Sawa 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 sawa, acha basi nikule. Acha niende nikule sasa alafu tunini. Pia we kula. Ongea ongea na Nyarawendo hapo, mimi nikule, we ukule, alafu tuingie game masaa 4 hivi.
It's okay bro. So, thanks for your time brother.
Thank you. We love you so much, Janabi. You are the best.
I love you. Thank you bro.
Hadi mwisho. Yeah, I love you too. I love you too.
No.
My bro forever. You are my brother forever. Kwanza you are my neighbor. Kwanza unaona nini? Tukienda tunakuwa na kuta tunaenda.
Yeah, you're supportive neighbor.
Ushaenda Habanos, ushaenda Habanos.
Ba?
Habanos.
Huko sijui. Si unajua nimetoka ushago bado.
Nakwambia ukikanyaga Habanos, utaiangalia Cindy tena. Nataka kwenda kutafutia bibi Habanos. I'm going to look for you a girlfriend, Habanos. Badi. Wewe Badi akikushika hivi ndevu.
Saa nataka kuheal.
Nataka kutafutia Badi Habanos. Akuwa kushika hivi ndevu na nini mitochondria zinalala zote.
Wacha tu ni heal.
Mimi
Next 2 years.
yeah.
I gonna heal for 2 years.
No. No, no, ukitoka Mombasa na kupeleka Habanos.
Thank you. Anyway, thank you.
Ukitoka Mombasa na kupeleka Habanos ama Al Capone.
Anyway, thank you for the time, yeah.
Ama Al Capone nakupeleka.
Mwiti.
Yes.
Mwiti.
Yes.
Anyway, thank you for nini hiyo kitu nafikiria, but kwa saa hii I'm still healing.
Yeah.
So thank you for the idea.
Oh, okay. Aya, ni sawa, tutaongea nyuma ya tent. Po, najua sasa hivi umeshapata mtu mwingine. Aya, ni sawa, kwa heri. Tutaongea.
Bye bye bro. Mwiti, yeah. Guys, mnitumie hadi hata gifts hawa. Bana kia ni steam jantie. Steam.
Steam.
So.
Unajua hata sijioni mimi.
WhatsApp. Onge.
Oh, kini wa do. Sasa Nyarawendo.
Hata sijioni, unaniona?
Na nakuona.
Mi sijioni.
Sho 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 sho.
Nishukishe alafu nirudishe.
Oh, sawa.
Nishukishe alafu nirudishe.
Shosho kuja leo tucheze.
Huyu ako busy kwa so.
Kanairo, hey.
Hafai kumzuia kupita.
Eti nirudie Cardi B. Guys, mimi I'm healing. Mimi I'm healing. Nataka ku heal for the next 2 years. Man, nikisema right, inakwanga always right. I will never go back there. I promise. Si utume request.
Tenabia.
Yes.
Abiro kanyo ina.
No, sawa.
Kata mbele mzee account mare.
Na Nyarawendo sikuoni. Kila mtu ashughulikia maisha yake. Heshima muhimu.
Yes, Mr. Janabi.
Yes.
Ni aje?
Poa sana.
Sasa ni hivi, acha tuingie like tunaingia live like 1 hour yenye inakam.
Yes.
Sasa nikiingia live then tutaplay, tutacheza games kama tatu ama tano then sawa.
Hii network hata hainionyeshi. Just a minute. Ni nani? Kindly. Haionyeshi.
Oh, okay, ni Soso Awendo, like I'm the manager. Ni fellow.
Oh. Oh, leo akuja tucheze leo.
Okay, saa ngapi we utakuwa like utakuwa online saa ngapi ama saa hiyo Eh,
Nikupe namba. Sinipi namba kuchukue utanishtua.
sawa sawa.
Let me just pin it here. Ndio hiyo sasa.
Sawa. Sasa acha nitoke, acha ni nini, acha niambie Sos jiandae then tuingie.
Na tap tap tap. Tap.
Lazima tutap.
Lazima tuchape mboka bro.
Mboka kila mahali. Sisi hatunanga drama.
Ulipeana mimba, wewe ni kome.
Sasa bye bye for now, bye.
Haya.
Ah.
King, thanks for the follow. Huyu Nyarawendo simuoni. Shosho no moraga. Tap tap tap. Isenenega.
Mano mane?
Shosho.
Ta.
Shosho Nyarawendo. Janelle, Janelle hi. Eti ni acha ni wa Huyu msichana anaitwa aje? Nyasuba sasa. Tunavaa mask. Mambo ni mengi, masaa machache. Aya, hiyo story ya nini imeisha. Let's. Alafu Nyarawendo.
Janabi, hi.
Hi tu. Nyasuba uko private? Yes? Zuena.
Hi. Hi, mambo.
Poa sana.
I'm happy for you.
Nakula nini chini ya maji nikome? Napewa content nadhani ni ukweli. You are happy for me?
Yeah, at least leo tunaketi, leo tuna enjoy. Sika last time tulikuwa tumesimama the whole night.
Wadaona tu. Ona amefanya Mungu. Guys, mnitumia gift ya hawa ama mnangoja games? Mungu amefanya guys, Mungu amefanya.
Ni God, ni God manzi. I'm wishing you all the best.
Wacha tuenjoy.
You'll go far. Yeah, you'll go far.
Wacha tuenjoy maji ya chumvi. Na msi give up kunisaidia. I will not disappoint. I promise. I'll never let you down.
You won't.
Yeah.
Sure. Bye. All the best.
Thank you.
Ang'o motimo?
Where?
Janabi mambo.
Hapa. Na kuna mtu amechanua Janabi. Na niwaambie nani amechanua Janabi? Kuna watu wawili wamechanua Janabi na wamepatia Janabi kiburi. Niwaambie ni nani? Tuna hii story inaisha, iko karibu kuisha. Ah, not Kolo. Watu wawili, not Mwiti. Watu wawili. Acha ni pin comment fulani hapa. Number one. Number one.
Sio Kwach. Wa pili mwenye amechanua Janabi, hata actually wako watatu, but the key people wenye amechanua ni number one Nyarawendo, number two Chicha. And Chicha, congratulations. Chicha, umecheza like umesave boy child. Congratulations, Chicha. Umesave boy child, Chicha. And of course number three, huyu dem, huyo dem ilikuwa ninawaambia. So Janabi, epuka Cindy kama dawa ya ukimwi. Janabi, epuka Cindy, avoid Cindy kama rat and rat. Uta benefit kwa TikTok. Sasa kuwa mjanja. Kuwa mjanja Janabi. Kuwa Janabi, do not go back. Kuwa mjanja. Epuka Cindy kama ARVs. Don't go back. You'll benefit, my brother. Murife kabisa. That is what I wanted for you, Janabi. Congratulations. Munadhani guys, munadhani sarcasm yangu ilikuwa ya ujinga. Me, I wanted to save boy child. And that is what I was doing with King Master. But sasa shida King Master ya kuona, yeye alichukulia tu hatred. Sarcasm zangu was supposed to help the boy child. And I'm so proud of myself. Kuna kitu inaitwanga Game of Thrones, unaelewa? Na kama usha watch movie za cartels, kama usha watch El Chapo na uka watch The Queen of the South, you gotta know what I'm talking about. Unaelewa? So Janabi, mimi my sarcasm was to save the boy child. And the moment, do you know why nilisema nataka kusave boy child? Ni time nilikuwa kwa Cindy. I'm not invested with Cindy, guys. Come on, Cindy is not my type. Unaelewa? Hawa watu wenye mkifikiria sijui ni no. The moment nilikuwa kwa hiyo nyumba, niliona I really felt so bad. Among all TikTokers, I'm the only person who knew what Janabi is going through, but I kept my cool. Nikasema let me be smart about this. Na kama mulikuwa wajanja, for any good person, for any bright person, time nilikuwa kwa Mali Safi, kama mungesikiza the sarcasm I played kwa hiyo live ya Mali Safi, kama mungesikiza the sarcasm I played, nilikuwa na finish kumalo. I was to make Cindy to be very much uncomfortable with Janabi. Because Cindy had this information that I know Janabi and Janabi knows me and I've been communicating with Janabi. Cindy knew nilikuwa naongea na Janabi tukipangia kukuja BNB ya Kisumu. So my sarcasm was to trigger Cindy and to make them be uncomfortable with Janabi. Because nilijua of course wamama watendea Janabi ata benefit. So Janabi, avoid that lead like ARVs. Avoid kama rat and rat. Unaelewa? So that's all. So Cindy, what's going to be the end of you kwa hii TikTok platform? Ni game unacheza na wanaume kupata pesa. That is going to be the end of you. You really had a very good platform. Unafanya vitu zako, unafanya vituko zako, nini nini. Watu wanapenda, wanakufollow. But the moment umeanza hizi game, because he knew. Umejua kitu imefanya Cindy anafanya hizi, ndio maana analeta ule mkale. Do you know Cindy made a lot of money na King Master? Guys, King Master, uchungu yenye King Master konayo, si hata sijui Cindy alitoa ball. King Master kuna uchungu, Cindy made a lot of money na Cindy amenunua gari. King Master did not even see that money. She made a lot of money. So Cindy aliona hii mboka ya Cindy iko ni kwa wanaume. Hapo pesa iko. Unaelewa? Hapo pesa iko. So she made a lot of money akikuwa na King Master, a lot of money. Unaona? So uchungu yenye King Master Kongo nayo ni ile pesa. Unaona? So Cindy aliona maybe na huyu pia tutafanya. So unaona ile time yenye King Master aliseparate, and King Master can tell me if I'm lying. Cindy followed King Master and talked to King Master. Aliongea paka na Emashir. Emashir confessed the same to me, warudiane. So apange hiyo nyumba yenye huko, wacha tukula pesa na tusaidiane. Ni kujenge kama watu wajui na ukujenge huku pia kama watu wajui. But kitu ilisaidia King Master, let me tell you what helped King Master, because King Master angeingilia deal ya Cindy. I'm not lying to you. King Master angeingilia deal ya Cindy, but kitu ilisaidia King Master are the women that surrounded King Master. The women that surrounded King Master wali make sure wewe kama ni mboka, I hope isiomboka. Everybody walikuwa wanakuja kuambia King Master. The women wenye walisurround King Master ndo walisaidia King Master. Because King Master aliogopa. And King Master didn't want also to disappoint these people. Mujasikia Janabi anasema, I don't want to disappoint my supporters. I don't want to disappoint my supporters. So that is what King Master also didn't want to do. And that is what saved King Master. So Cindy anasikia, guys, let me tell you, when it comes to losing money, Cindy anaweza kukuua, anaweza kukuuma. Yeah, I can't disappoint my fans. That is what he said, yeah. Nela, when it comes to losing money, ule msichana anaweza kukumaliza. Nela, anaweza kukumaliza. So, wacha tuone na mkali inaenda aje. Alafu part ya ball ya King Master, kuna watu wenye wanajua hiyo story ya ball. Mimi, Amy America, Cindy na Omosh. Unaona hizo vitu? Mimi, Amy America, Cindy na Omosh. Ile story ya ball. Because we were in a phone call. Omosh akikuwa hapo, Cindy, Amy America na mimi. Unaelewa? We were in a phone call. Story ya ball. Mnasemanga sijui don sijui nini nini. Omosh ni kazi ya Cindy. No, Chinedu was not there. I cannot talk for Chinedu because Chinedu was not there. Amy America, mimi, Cindy na Omosh. Wacha nionyeshe evidence kidogo tu ndo mjue mimi si guys, mimi wanga ni mnoma. Na wangalianga tu mnadhaningi mimi ni fala. Angalianga tu mnadhani mimi ni fala kidogo tu naonyesha. Kidogo tu. Kidogo. Kidogo tu naonyesha. Kidogo tu. Kidogo tunaonyesha tu sahi. Kidogo tunaonyesha tu sahi. Where's this thing? Kidogo tu. This is just an evidence that I know what I'm talking about. Siongelengi tu vitu najua. Ndo hii hapa. Anafika hapa sahi sahi. Wacha nitoe nasikiza na Bluetooth, wacha nitoe Bluetooth eh. Okay. So Amy, you can advise.
Just kama una date mtu, mweleze mwenye una date kuwa it's not true. But anyway, ilishafanyika. Just kama una date mtu, mweleze mwenye una date kuwa it's not true.
So that is Cindy.
But anyway, ilishafanyika. Can't do anything.
Si huyo ni Cindy?
Okay, sawa basi. So nikutumia kwa hii namba. Yeah.
Wacha ni nini kidogo.
Lakini inakuja.
I think mnajua sauti ya Amy.
Just kama una date mtu, mweleze mwenye una date kuwa it's not true. But anyway, ilishafanyika. Can't do anything.
Ndio huyo Cindy.
Okay, sawa basi. So nikutumia kwa hii namba. Yeah.
Nakwambia Cindy na pesa.
Lakini inakuja nani?
Nikutumia kwa namba. Cindy jina yako.
Cynthia.
Cynthia.
Cynthia nani? Achia.
Sorry, kuna kelele.
Amesema Cynthia Achieng.
Okay, sawa basi.
Guys,
So Cindy, now from today sasa elewana na Amy tafadhali.
I'm sorry, my dear. I'm sorry, me, I wasn't thinking.
kuna mahali mumesikia, mimi ndo niliconnect to them na nikamwambia from today elewana na Amy. Sikizeni hapa hiyo part.
Can't do anything. Okay, sawa basi. So nikutumia kwa hii namba. Yeah. Na jina inakuja nani?
Cindy, jina yako.
Cynthia. Cynthia nani? Achieng. Kuna kelele.
Amesema Cynthia Achieng.
Sorry, kuna kelele. Okay, sawa basi.
So Cindy, now from today sasa elewana na Amy tafadhali.
I'm sorry, my dear. I'm sorry, me, I wasn't dating King. Hata
Haya, nikamwambia from today elewana. So sitaki kuonyesha evidence ya story ya ball. So this is just to show you that I know what I'm talking about. Nikwambia hizo zingine, kuna vitu zingine sitaki kwenda to the extreme. Mimi nikiservingi chai na servingi chai professionally. Servingi chai kama kina mali safi sijui nini. Unaelewa? Chai yangu na serve professionally. Kuna ingine tukienda to the extreme itakuwa petty. So I know what I'm talking about. So watch out. Listen to this sasa. Mnaona huyu Mkalenjin mwenye anakuja. So mkwe makini. Hiyo ni episode 3 sasa inakam. Is it episode? It's season. Season 3. Unaelewa? So season 3 inakam. So watch out kwa season 3. But me, what I'm happy, Janabi is safe. So Janabi, the boy child fraternity is so proud of you. The boy child fraternity is so proud of you, and I'm so proud that I was part, like I played a good part kukusaidia. I was meant to piss you off because I didn't want to be friends with you. So me helping you, I had to piss you off. Na lazima ungejam tu na mimi, but I know where you come from. Nilijua ulisuffer sana Kisumu time ulikuja nikakuchangia pesa hapa hivi ya rent. So I didn't want you to end up to be like King Master. So Janabi, sasa uko na content. Unaona hii content unakuja kuimitate Prince Indah. Hii content una imitate Prince Indah unacheza itakupeleka far sana. So cause that's a good content, Janabi. Itakupeleka far. So ya Mkale mungoje muone. I won't be involved in it. Mi nimesaidia tu King Master. So ya Mkale mtaona tu tutakuwa entertained. But mujue ni but the problem is not even Cindy. The problem ni ama fala wenye wanapeleka pesa huko. See, I told you wanapeleka pesa because like their minds imekuwa programmed. Unaelewa? Pesa, guys, yes, it is Mboka, but the people who make it in Mboka, you know, it is not Cindy giving herself money. It is people taking money to Cindy. Unaelewa? So, and it is people going to give those kind of media dramas and stuff like that. And that's why I told you the other time, their minds have been programmed to do that. Cindy hawezi chukua nyota Janabi sahi. Janabi amekuwa mjanja. Amekuwa mjanja. Hawezi chukua nyota Janabi. That I cannot, I don't know how, but yeah. So season 3, mungoje. So season 3, the season 1 was, season 2, season 2 ilikuwa ni Cobra. Season 1 ilikuwa ni, season 2 ilikuwa ni Cobra. Season 1 ilikuwa ni Broki the Cobra. Season 1 ilikuwa ni King the what? King Master. There's how he describes Mjulus ya watu. Tetanus. Hey. Yeah, so maybe hii season 3 itakuwa Broki the Lion. Yeah, maybe ingine itakuwa Broki the Lion.
Yeah, so that's it. So stay tuned and just watch. Yeah, tunakuwa entertained pia. It's good. Ana entertain and stuff like that. But sasa that's why nimwambia difference ya Cindy na Peter Kioi. Oh, Don Gray was season 1. Oh, huyu mwingine alikuwa season 2. So kati ya Cindy na Peter Kioi, Cindy mwenyewe anawaibia na akili. Unaelewa? Sasa Kioi ameweka conmanship. So that's all. Haya, nishamaliza. Class dismissed. Class dismissed. So nataka kuleta huu nani hapa, kuna nini ningefaa tupangilie, kuna mtu amenipigia akana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.